Kwa kuwa halmashauri ambazo zinalima korosho, maamuzi yanayohusiana na ununuzi wa korosho ndiyo yaliyopelekea wao kupoteza mapato. Kuna halmashauri ambazo makusanyo yake sasa hivi ni asilimia 6 tu, kwa sababu fedha zake zote kwa inategemea korosho. Serikali haioni ni busara kufanya compensation ya fedha hizi ili halmashauri hizi ziweze kuendelea na shughuli zao kama kawaida, ikiwemo kuwalipa madiwani?
Mheshimiwa Spika, mimi nadhani jambo hili kila halmashauri inapanga mipango yao, na kilichofanyika na serikali ni kwamba ilikuwa ni lazima tukuchukue hatua kuwawezesha watu wetu waweze kuuza korosho zao, lakini halmashauri zenyewe maelekezo ya serikali ni kwamba kwa kuwa hiki kilikuwa ni kipindi cha mpito, tunaamini kwamba msimu ujao watajipanga vizuri waweze kukusanya kwa kuzingatia sheria na miongozo yao. Kwa sasa swala la compensation halitakuwepo kwa sababu ya bajeti hatuna.
Asante sana mheshimiwa. Na waona waheshimiwa wabunge, swali hili ni gumu, tuokoe muda twende mahali pengine. Ndio waheshimiwa, halmashauri nyingi sana mapato yake ya ndani si makubwa kihivo. Hayo mapato yakishapatikana, utoe asilimia 40 iende kwenye maendeleo, utoe asilimia 20 irudi kwenye vijiji, utoe asilimia 10 ya lishe, tayari hapo sijui imeshakuwa asilimia ngapi, utoe running ya halmashauri, huwezi ukawa na hela ya kulipa madiwani, never. Huwezi. Huwezi. Kwa hiyo inatakiwa liangaliwe vizuri kabisa. Hii posho ya madiwani labda iwe pegged serikali kuu au la sivyo sijui nini kifanyike, lakini ni disaster. Ndio maana nikasema ni swali gumu.